Uvuki boda, nisikufiche.
Pale ulikuwa unamaanisha nini?
Yaani nisikufiche, kuna watu wanatumia nguvu sana kutoka kimataifa. Lakini Ruger ndio msanii wa kwanza kufanya kolabo. Ile toka ametoka hajawahi, na anaangalia afanye kolabo na nani. Kawavali wa Afrika nzima ameona wasanii hawa wawili. Kasema kama sio mfalme basi mi Harmonize ndo ananiambia hivyo. Ananiambia Afrika nimesema, yani huku kwenu huku East Africa. Nilisema naweza nikafanya kolabo na wasanii hawa wawili. Kama sio Alikiba basi Tembo. Lakini nashukuru nimekukamata Tembo. Anakwambia nimenyosha mkono juu. Hajaona nyuku mnakaa Mwambino Mwambino, hata Mburahati asikiki.
Kwa Ruga Mwambino.
Anatoa nyimbo zake za kubana pua hapa. Na Ruger, yani Ruger kalipa yeye hela. Yaani Ruger kalipa yeye hela kwa Harmonize. Sio Harmonize amlipe Ruger. Ruger kalipa hela kwa Harmonize.
Hmm?
Nakwambia.
Kuna kweli yako DC?
Lillahi Rasul, nitapokutana na Harmonize nitamwambia Harmonize naomba uweke, tena nitamrekodi, weka clear, kakulipa shilingi ngapi? Kanisha di message. Ruger naomba discount.
Kwamba Ruger ndo aliyeomba kufanya remix ya.
Baada ya kusikia, wengi wameusikiza ule wimbo. Single Again, kila mtu kausikia ule wimbo. Baada ya kutrend sana nani yule akamDM. Bro vipi? Can I slide in? Harmonize akashtuka, you want to slide in how?
Ah, okay.
Akaweka pale budget yake, akaambia cost ya kwanza kunileta mimi Nigeria, kukaa kushutia Nigeria, ulipe cost zote, alafu unatakiwa unilipe kiasi fulani. Kalipa.
Okay, sawa. Mwijaku bwana
Hiyo si hiyo, ngoja niwaambie, msije mkafikiri masiara. Na mkikutana na Harmonize au management ya Harmonize muwaulize Ruger kalipa bei gani?
na discount kaomba.
Alikiba Simona akasema hajawahi kutembea naye, hajawahi kuona hata upaja wake. Unajua muda mwingine kuna vijana unaamua, mtu anasema wacha mimi nitambae na upepo, anaropoka jambo lolote, lakini lazima uwe na mipaka. Alikiba ni msanii mkubwa duniani Afrika. Unavyosimama kwenye mic unasema nimetembea naye, unatengeneza picha gani?
Lakini hii ni mara ya pili au ya tatu kama sikosei.
Ndio maana sasa hivi tumekuwa wakali sisi. Sisi ambao tumekuwa na mwenyewe umeona kasema sitaki mwanzo na mwisho. Aongee sasa hivi aone. Aongee sasa hivi aseme nimetembea naye, aongee sasa hivi aone kitakachomkuta.
Sasa kwa nini amemchagua Alikiba kwani kuna wasanii wengi?
Ndio maana kwa sababu she Alikiba ni mkubwa, ukimtaja Alikiba wameenda. Alikiba ni lidubwasha likubwa, kila mtu anadandia sehemu yake. Hivi Didas Paint na nilikuwa nataka nikuombe twende tukapake rangi kwenye gorofa la Mfalme Tabata. Naomba tukapake rangi kwenye gorofa la Alikiba Tabata. Nje kwenye fence na ndani jumba lote, nakuomba.
Hiyo ni kazi yako wewe barozi, ndio kazi yako inatakiwa uanze sasa.
Nashukuru. Basi mfalme nakuja kupaka rangi. Lile mfalme ni lidubwasha likubwa. Yaani kila mtu aliparamia anataka kufanikiwa kwenye maisha. Mwambino anataka akitoa muziki lazima amparamie mfalme. Na lazima umparamie mfalme. Bila mfalme utafanya nini? Ila sasa hivi sasa tuna misingi. Aendelee kuropoka, akutane na demand letter. Akishindwa demand letter, tunakutana naye pale. Unauliza taarabu pepa. Na muda tunao.
Mwijaku nataka.
Nikwambie tu kwa nini nilisema vile. Unajua wanasema Mheshimiwa Rais kuna siku aliwahi kusema historia yako itakufuata. Mnakumbuka kwenye speech yake? Aliwahi kusema historia yako ita. Na wauliza waandishi, mliwahi kusikia rais akisema historia yako itakufuata? Alisema. Maana ule ni ujumbe mkubwa sana ametupa sisi wa Tanzania. Chochote unachokifanya leo utakuja kukilipia mbele. Kwa hiyo hawa ni watoto wa kike wadogo. Nimemuona hata wazazi wao wanashindwa kuwakanya. Sasa sisi kama kaka ambaye kila siku nakuwa mfano wa kuigwa, lazima niwaseme, niwakumbushe. Ndio maana nikamwambia mnachokifanya hiki leo, mnatukanana, mnatoleana siri za ndani, mnaaibishana wenyewe kwa wenyewe. Hakuna mwanaume, ni nyinyi wenyewe mnarushiana madongo, mnajiaibisha. Mnajiaibisha nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Kesho mkija kutafuta mchawi kusema jamani, mimi mbona sina kizazi, mimi mbona jamani ndoa sipati, sistiriki. Usimtafute mchawi, angalia historical background yako ilikuwaje. Ila nimesikitika sana kumuona mama yangu Khadija Kopa yeye anatetea hili, wakati siku za nyuma mama yangu Khadija Kopa tulikaa tulizungumza, tunakaa anajadili, anasema inshallah mwanangu ataolewa. Leo anakuja kusema kuwa ndoa ya kazi gani? Je, yuko tayari kuona? Wanasema ni mtoto wa Kiislamu yule. Na Mwenyezi Mungu amekataza zinaa. Amekataza zinaa. Sasa je, yuko tayari kubeba dhambi za bintiye? Kwa sababu mimi nimemkumbusha wajibu wake pale, anachokifanya atulie, aache na wenzie wote waache, kwa sababu waje kuipata ndoa, waje kupata ndoa ni stara. Mama yangu Bi Khadija ni mtu kasoma dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema annikahu min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni. Huyo ni Mtume Muhammad, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema annikah min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni, ndoa ni suna yangu.
Na mwenye kuiacha hatakuwa na mimi, na atakayekuwa katika ndoa basi atakuwa karibu na mimi. Je, yuko tayari kwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Muulizeni ajibu. Je, Bi Khadija Kopa uko tayari kwenda na kinyume cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam azza wa jalla, ambaye Mwenyezi Mungu amemteua yeye kuja kutupa habari njema? Je, yuko tayari kwenda kinyume chake? Na anaisifia zinaa? Anijibu hapa, na hii clip itakaa mpaka yaumul arshi. Anijibu kupitia sunna hii ya Mtume Muhammad. Na pia Mwenyezi Mungu ameikataza zinaa kwenye Qur'ani. Ameikataza zinaa kwenye Qur'ani. Lakini mbali za hapo, innamal amlu kullu al-amali shaitani. Pombe, vilevi, wanawake, nini, zote ni amali za shetani. Lakini nimkumbushe pia Bi Khadija, Mwenyezi Mungu pia amesema ndani ya Qur'ani, mali, watoto ni mtihani mkubwa sana usipokuwa na imani. Ameanza kuingia kwenye mtihani. Ameanza kuingia kwenye mtihani. Kwa hiyo nimkumbushe mamangu, rudi kwenye imani. Waltumanina fiha ujuban. Arudi kwenye msimamo wetu wa dini. Unasemaje? Mimi mwisho nimetetereka kwenye ndoa. Nimesimama kwenye ndoa yangu, nimenyoka kwenye ndoa yangu. Nafuata sunna na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana unaona ndoa yangu imenyoka. Ushakuona hata siku moja mke wangu kanipa kijembe au kaondoka? Na la hasha. Mimi si miongoni mwao, na ninasema alhamdulillahi rabbil alamin, ya Mwenyezi Mungu akunipa mke mwema. Wangapi wanataka kuoa? Mwambino mwaka wa 28 wanatafuta mke aone.
Zuchu
Kamuoa.
ataoa sasa.
Mwijaku unapokuwa na Mwambino.